Konsonanti na irabu. Vizuri. Kwa hivyo vile nimekuambia hizi zinaitwa konsonanti mwambatano, ndio maana pale nimekuandikia silabi mwambatano pale kwa cha. Wakati baada ya kuandika pale aina za silabi, si pale chini cha unaona silabi mwambatano. Unaona mahali nimekuandikia aina za silabi? Unaona aina mbili za silabi pale ziko. Sehemu ya cha pale, cha si unaona silabi mwambatano?
Ndio.
Silabi mwambatano ni konsonanti mbili au tatu zikifanya nini? Zikifuatana, ndio inaitwa silabi mwambatano. Wewe unaulizwa maana ya silabi mwambatano. Kwa hivyo ni konsonanti ngapi? Mbili au tatu zikifuatana. Kwa pamoja zikifuatana. Kwa hivyo ni konsonanti mbili au tatu zikifuatana na nini? Na irabu. Si ni sawa? Kwa neno kama nini tumeona bweha, vile vile kuna wembe. Wembe ina silabi ngapi? Wembe ni mbili. Si ni sawa? Kwa hivyo ukiangalia ile mbe kuna konsonanti, silabi ya pili mbe, konsonanti, irabu. Si ni konsonanti mbili zimefuatana? Na tumesema silabi mwambatano ni konsonanti ngapi? Mbili au tatu pamoja na irabu zimefuatana. Angalia neno kama vile jangwa. Silabi ni ngapi hapa? Mbili. Si ni sawa? Ile ngwa kuna konsonanti, konsonanti, konsonanti na irabu. Umeona ni tatu. Hiyo ndio inaitwa nini? Silabi mwambatano.